Kufuatia idadi kubwa ya nambari bandia za usajili wa magari na yale ambayo hayajalipiwa ushuru, serikali imeweka mikakati ya kuwatia mbaroni wanaoendesha biashara hiyo katika kaunti ya Trans Nzoia. Kamishna wa kaunti hiyo Sam Ojwang amewataka wakazi wanaomiliki magari kuthibitisha nambari za usajili wa magari yao iwapo ni halali.
Ripoti kutoka Mamlaka ya Kitaifa ya Uchukuzi na Usalama Barabarani NTSA pamoja na KRA inaonyesha kuwa asilimia kubwa ya magari katika kaunti ya Trans Nzoia inatumia nambari za usajili bandia au hazijalipiwa ushuru tangu kuingizwa humu nchini. Hii ni kutokana na kaunti hii kuwa katika mpaka wa Kenya na Uganda.
At looking at the nature, the geographical location of Kitale or Trans Nzoia as a county, we know very well that tuko karibu na mpaka kutoka upande wa Uganda na kutoka upande wa Sudan. So magari haya ni mengi sababu kuna yale ambayo yako genuinely on transit na kuna yale ambayo yamekuja na yamekwama hapa.
To us, as much as it's a security issue, this is going also to be an issue where the government is losing so much tax in terms of custom duty on those vehicles and also VAT paid upon importation of those vehicles.
Kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang akisema kuwa afisi yake itashirikiana na idara husika ili kuanzisha operesheni ya kuwanasa wamiliki wa magari hayo, kwani magari hayo yanashukiwa kutumika katika uhalifu.
Imeonekana kwamba kuna magari ambazo zinatumika, zingine ziko na number plates ambazo si halali na zingine pia ziko na number plates za nchi foreign countries. Unakuta iko na number plate ya Sudan, iko na number plate ya Uganda, iko na number plate ya Tanzania.
Aidha, serikali huenda ikawapa msamaha watakaojisalimisha kabla juma hili kukamilika.
Fake ni hii ambao watu wamejitengenezea, eh? Wamejitengenezea na wanabandika kwa magari, ama ni ya gari ambao hata ilikuwa written off. Mtu anachukua kwa ile gari ambao ilikuwa written off, anaweka kwa gari ingine ambao ni ya wizi. So kuna hiyo economic sabotage, economic crime ambayo itatokea, na pia kuna the element ya the offense ambayo inatokana na kukuwa na registration number plate ya gari ambao si halali.
Wanaotumia nambari za usajili wa diplomasia pia hawatasazwa kwenye msako huu, kwani magari hayo yatachunguzwa na kubaini iwapo kuwepo kwa magari hayo hapa yana uhalali.
There are two crimes ambazo zitakuwa zina criminal of the offenses ambazo zitatokea hapo. One ni kutumia registration number plate ambao ni invalid ama ni fake invalid, because huyo diplomat alitoka na hiyo number plate si ile ambao hiyo nchi imepeana gari yoyote ile.
Serikali ikilenga kutoa takwimu kamili za magari hayo baada ya kukamilika kwa operesheni hiyo. Ni operesheni ambayo inalenga pia kuwatia mbaroni wale ambao wanaendesha biashara gushi ya namba za usajili katika kaunti ya Trans Nzoia. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.